Chapesa.
Habari mwanamichezo mwenzangu wa Chapesa Media, karibu tena katika viunga vyetu vya burudani na michezo. Ukiona nimekamata hiki kitonge, basi jua nakuletea habari za kimichezo ambao zilizokuwa zimejiri hapo jana na zinazoendelea tena. Nimeleta tena kitonge kwa mzee wangu mzee Side baada ya mitanange viwanja viwili tofauti pale KMC akipambana na Yanga Africa, kule JKT Meja Isamuhyo dhidi na ya Simba Sports Club. Wote miamba wametoka kwa ushindi wa goli 1-1, na wale wanaenda kutrend au wale wanaotrendi kule, ana trendi Chama na huku ana trendi Okello, na kule siku ya dabi pia kuna kidogo kilitokea ya kuonekana da Okello kamlambisha nyasi beki pendwa wa Simba, na kule Chama sasa ana trendi kwa goli lake bora. Msemaji anasema ile goli la CNN, sijui mzee Saidi analifahamu hilo. Clatous Chota Chama Triple C Mwamba. Niko na mzee wangu mzee Side, tusikilize maoni yake na yeye nini atakiongea. Asalamu alaykum mzee wangu.
Wa alaikum salam baba.
Shikamoo.
Marhaba.
Kwema kabisa.
Ah, alhamdulillah.
Mambo yanasemaje?
Kama yalivyopangwa na Mwenyezi Mungu, ukiona sauti yangu ujue chuma kiko barabarani.
Ukiona
Sauti yangu ujue chuma kiko barabarani.
ukisikia sauti yako chuma kipo.
Usiyemtaka kaja. Oh.
Mzee Saidi.
Ah, mimi ndo nakwambia mdogo wangu, usiyemtaka yupo na ataendelea kuwepo.
Usie? Na ataupiga mwingi. Na ataendelea
Na yani nitaendelea kulisukuma gurudumu la football Tanzania.
Wewe una mambamba.
Ah, mbambamba ya nini?
Kona kona hauna.
Choko mchokoeni pweza, binadamu mwache, huwezi kumla wala anakushinda. Sana utamzuru tu. Alafu anaenda kuzikwa.
Kweli haya mambo.
Basi.
Haya mambo ya vidole juu.
Mambo ya vidole juu hayo mdogo wangu, au yawezi hayo. Ndio maana unaambiwa Dudu Baya alikuwa kila siku anapita kwa yule nani yule mwenzie.
Siwezi kweli.
Akimwimbia tu nyimbo zake za ajabu ajabu, jamani natoka kwa Dudu Baya bwana.
Mister Nice.
Mr Nice. Piga mpaka likatengua kiuno. Msukuma hana habari ya kukubembeleza.
Ah, kumbe ngosha yule.
Ah, yani Mnyamwezi Msukuma hana habari ya kukubembeleza.
Wewe umenyoka.
Ah, ya nini? Mimi sio Mswahili bwana.
Ah.
Ah, sasa unabeka unapinda unapinda unapinda. Mimi
Utaki mambo mengi bwana.
ya nini? Nyoka.
Bwana
Sio unataka kwenda eti Tabora mpaka upitie, sijui nipitie wapi eti nini bwana wewe, nyoka moja kwa moja.
uanze kuzunguruka kusini. Mambo yaende.
Atakaye kuona wa maana atakuchukua, asiye kuona wa maana atakuacha.
Ndio.
Lakini umaana wake utakuja kuonekana baadaye.
Pale mambo yamenogea.
Ehe, pana ndo maana yake.
Mzee Side Mnyamwezi ndani ya uwanja wa KMC Kinondoni.
Lete habari baba. KMC Kinondoni.
Manispaa ya Kino Boy, Yanga Africa bwana jana. Puputu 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 puputu.
Walikuwepo walumendagu wanakindagua ndagua pale na watu wanaoshuka daraja.
Ha? Bwana KMC kwanza mchezo tuanze huo wa Yanga dhidi ya KMC.
Ndio.
Mchezo ulikuwa namna gani mwake? Dakika 45 za kwanza mchezo umeenda ndaza ndaza 0-0.
Ndio.
KMC yule yule anayeshuka daraja, watu hawakutarajia kama huyu mwamba atatokazia wana Yanga hivi.
Sawa.
Wapi kwanza Yanga pale kwa pameshindikana?
Kwanza la kwanza Yanga yupo kwenye pointi ya kutafuta ubingwa.
Ndio.
Kwa hiyo anapokwenda kucheza anakuwa anacheza kwa tahadhari kubwa. La pili, kocha alikuwa kaishaambiwa wewe safari inakukuta leo. Kwa hiyo mawazo alikuwa nayo. Kwa hiyo lazima vitu kama hivyo vitatokea. Cha tatu, Yanga walichokuwa wanaogopa, hawa watoto wanashuka daraja hawana cha kupoteza. Ila sisi tukifungwa tunacho cha kupoteza. Wale hawana cha kupoteza, tayari wanajijua wao wameshachungulia kaburi. Yaani imebakia wao waingie tu.
Taa nyekundu ile.
Ah, ishawaka. Hata bado mechi ngapi? Wewe unafikiri hizo mechi akishinda ndo atabaki?
Bado mechi 9.
Ah, mechi 9 na wewe mwenyewe wa 9.
Ndio.
Si ndio? Kwa hiyo tuseme mechi 8.
9 9 naye, yani 10 kwa 9.
Ah, 10 kwa 9.
Yeye ndo 9 mwenyewe.
Mechi 9 sawa sana pointi ngapi?
9 kama 30 na kitu.
Sawa, unashinda. Unashinda zote. Kama hiyo ya jana tayari.
27 hiyo.
Ya jana imeshapungua. Imeshatoka hiyo. Zimebaki ngapi? Kwa hiyo jana wao walikuwa wanacheza na tension kubwa na uwezo.
Zimeondoka.
Mimi ndio kila siku nasema uwezo binafsi ya wachezaji huwa zinaamua kuibeba timu. Uwezo binafsi wa mchezaji ndio anaamua kuibeba timu. Chama tangu kaja anaibeba Simba. Hiyo nafasi ya pili ni kwa sababu ya Chama. Hakuna mtu mwingine yoyote. Chama anaibeba timu mgongoni na anafanya nayo safari. Lete maneno.
Tutafika. Allan Okello jana yeye ndo kabeba mzigo mkubwa kwa siku ya jana kwa kupatia Yanga Sports Club pointi 3.
Ndio.
Wengi wao hawakuamini. Na kwanza tuanze kwenye kutrend kwa Okello zidi ya kumlambisha nyasi Rushine Rock, na jana pia kaendeleza tena kuonyesha kuwa mimi bado bwana makali yanakuja.
Ndio maana nimesema hivi, Wachezaji wakubwa huwa wanaamua. Okello mnamuona ni mdogo lakini ni mchezaji mkubwa. Yanga unaweza ukaiongelea Afrika.
Ndio.
Kwa hiyo ni timu kubwa. Kama vile unaweza ukaiongelea Mamelodi, ukaiongelea timu ya Misri yoyote ile, Platinum sijui wale nini wale Piramidi nani, ni vilabu vikubwa barani Afrika na Yanga ikiwemo.
Piramidi, Ahali huko.
Kwa hiyo yule mchezaji ni mkubwa, anajua saizi na muda gani wa kuweza kuipa matokeo timu yangu. Akikosa ni bahati mbaya, na ndio maana mpira ule kauhangaikia kwa muda mrefu na amekosa magoli mengi sana.
Mengi bwana, kipindi cha kwanza shoot on target naona 9 off target, shoot off target.
Tisa. Tisa. Kwa hiyo yule alichokifanya, ngoja mimi niibebe timu niondoke nayo. Ndio haya tunayoyasema. Kuna wachezaji wengine wa faida. Na yule kocha kilichomponza mpaka kuondoka ni hawa wachezaji wa faida. Huwezi kumtoa yule, katupa ubingwa sisi. Yule kocha Gonçalves sisi, yule ndo katupa ubingwa sisi.
Pedro Gonçalves. Kwa ubingwa nini sasa? Wakati bado hamjachukua kombe au ubingwa wa muungano.
Ubingwa ule wa nani wa muungano katupa sisi yeye.
Ile hesabu yake ya kufanya.
Zile sabu alizozifanya akatupa si ubingwa. Kwa sababu nilivyoona tukamtoa Pacome nikasema wameisha. Haki ya Mungu nilisema hivyo hivyo wameisha. Na nilivyosema wameisha, nikaona Osmani Tule yule anasogea. Nikamwona Derrick naye anasogea. Nikajua biashara imeisha. Chochote kitatokea. Chama naye ndo anazidi kuunguruma.
Anaumwaga mwingi.
We bwana wewe.
Sasa jana bwana, mashabiki wa Yanga wengi wao hawakushabiki, yani hawakufurahia matokeo, walifurahia kwa taarifa kwa umma kwa kocha Gonçalves mkataba wake umeishia hapa kwenye hii mechi dhidi ya KMC.
Matokeo.
Hivi kwani walikuwa hivi? Ngoja kwanza sasa tuulizane kitu kimoja.
Alafu
Hao mashabiki wa Yanga na uongozi wa Yanga, mbona viongozi wakokea sana kuwasikiliza?
Yani na ndio uongozi.
Eh?
Na ndio uongozi. Yaani wananchi wanapolia, wewe siku moja nilikuwa nimekaa nasikiliza hotuba ya Mwalimu Nyerere, Mungu amrehemu amuondolee adhabu za kaburi. Anasema unapopita barabarani ukiona watu wameweka mikono vichwani, wale wanalia shida.
Mikono ikiwa kichwani.
Ehe, na zile shida sio za kwako, sio za kwao wao, shida ni za kwako wewe.
Ndio. Sio za kwao. Wewe ndio unayesababisha.
Wewe ndio unayesababisha, unatakiwa uwahudumie.
Kwa hiyo mashabiki wa Yanga
Umenielewa? Sasa mashabiki wa Yanga, huu nimetolea mfano.
ndio.
Mashabiki wa Yanga wamelia kwenye uongozi wao kuwa jamani, huyu kocha hatufai.
Na wao ndio wanaoumia sasa.
Sijui unanielewa? Lakini ni mashabiki wenye akili zao. Sio mashabiki tu wanaokurupuka wao wanaenda na upepo. Umenielewa sijui? Jamani, yule mtu sisi hatufai. Hawafai yeye. Unajua wale wanapeleka maneno, wanapeleka maneno, wanapeleka maneno. Hata sisi maneno haya tunayoyaongea mimi na wewe Chapesa, wale watu wa Yanga wanayachukua na msikilizeni huyo huyo mtu huyo.
Anachokiongea.
Anachokiongea je kinafanana? Wakiona wanafanana watu wanakwenda wanaitana wanajadiliana. Lakini sio huku, huku kuna madikteta.
Lakini ngoja mzee Said. Kwani Yanga amefungwa kipindi kipo na kocha Gonçalves?
Yanga alishawahi kumfukuza kocha, anafukuzwa hajafungwa mechi hata hii.
Moja.
Hata moja.
Yule Folz au ya zamani?
Ya zamani hiyo. Tena si ilikuwa mwaka juzi sijui mimi na wewe bado hata hatujafahamiana. Ilikuwa imeshapita kama miaka mitatu minne hivi. Umeelewa? Yanga anagonga, yani Yanga anagongwa mpaka watu wanashangaa.
Inashinda vizuri.
Kwa nini wanamfukuza huyu? Mbona kashinda mechi zote? Watu tukawa tunaulizana, kumbe wao wameshaliona sababu.
Au ile Ramovic ilikuwa Said Ramovic.
Inaona inawezekana.
Ile nakumbuka alikuwa ameenda ile alichukuliwa alienda kule Belouizdad.
Kuna kocha walimtimua kabisa kuwa we hautufai babu. Hivyo unacheza na Wagalatia wale Yanga babu.
Malengo yalikuwa mbele au malengo yao huku kwenye
Sasa wewe fikiria, watu hawashangilii goli, wanashangilia kwa kuondoka kwa kocha.
wanashangilia taarifa kwa umma, yani mchezo kuisha tu wanapiga Yanga tayari.
Nimepanda kwenye daladala leo, jamaa mmoja anasema watu wa Yanga, watu wa Yanga hapana. Yaani mtu wa Yanga unayemuona Dar es Salaam, mna mtu wa Tabora, Mwanza, Shinyanga, na anaongea hilo hilo aliloliongea mtu wa Dar es Salaam.
Mwanza.
Utafikiri kama wanapigiana simu.
Ah bwana.
Yule jamaa ananiambia kwanza tunashukuru sana yule kocha kuondoka. Hasa mimi namuuliza anaondoka kafungwa na nani?
Kwa nini?
Si ndio anakurupuka ananiambia nendeni zenu nyenyewe mlikuwa mmenyamaza mbona hamsemi?
Sababu
We mzee Saidi mbona usemi? Nikamwambia sasa mimi si tuwashtue tena. Na ndio maana mimi sikuongea.
Kwa kocha.
Sikuongea kabisa.
Lakini kuna siku kama aliongea akasema yule kocha Yanga atawanyima ubingwa.
Na niliongea, lakini nililiongea kiufupi sana.
Ulilizungumza hivyo. Kwa kodi kidogo ukalizunguka kutaka kulielezea.
Alafu mimi nikanyamaza kimya.
Nikakuuliza kwa nini ukasema tusubiri.
Sasa yale maneno yanatembea. Yale maneno wanayafanyia kazi. Ule uongozi usifikiri wajinga wale. We engineer lini umemwona kavaa suruali anaenda uwanjani?
Kwa hiyo jana ile suruali alivaa.
Alivaa suruali, alivaa nani? Sasa ukimwona kavaa suruali, sawa sawa na jaji. Jaji ukimwona siku hiyo kavaa nguo za kawaida, hajavaa tai, haendi kufunga watu.
Kwa hiyo jana kaenda kutoa hukumu.
Sasa jana alienda kutoa hukumu. Kama ulimuona kavaa suruali, alienda kutoa hukumu.
Sijamwangalia vizuri, maana mimi nimemuona kukatapa kuja sijajua.
Na alikuwa anatoa dole.
Baada ya ushindi anashangilia.
Baada ya kufunga goli Okello, yeye kamshangilia Okello.
Baada ya kufunga.
Yeye kamshangilia Okello maana kwa sababu ilipofungwa goli Azamu wa Mbeya wewe Azamu wakapeleka wakapeleka kwa Msomali bana.
Kwa bosi kwanza.
Bana Samaleku bwana. Sasa na yeye kaiona ile akati kwani hivi inakuwagaje?
Kaiona.
Mimi maana yake sijuaje.
Ile si drone inazunguka.
Hivi ile ni drone.
Ile drone umesahau ile mzee tukikaa pale uwanjani siku ile ikawa nakufuata hivi na kumulika.
Mimi sijui. Nikawa nakwepa.
Ukajifunika mnani. Ukaitafuta kibango chako ukajizuia.
Wanakera ujue. Yani hata ujifiche. Jana na Solo alikuwa kajificha na Solo Yanga.
Alijiweka pembeni, hakutaka aonekane.
Alikuwa kajificha. Hakutaka aonekane. Mwanangu. Okello kakosa goli la kwanza. Akaenda babu sijui nani yule akakosa goli la pili. Goli la tatu sijui na Solo alikasirika basi wakapeleka chwa. Nikasimama na wenzie nikasema
Kwa sababu jana walikuwa, yani jana ilitakiwa Yanga kwa magoli yale zaidi hata ya 6 au 7.
saba. Zilikuwa saba zile. Kwa sababu mengine silikuwa inapita kwenye mwamba hapa pembeni chwa limekataa kuingia. Unajua kuna muda walisimama wenyewe wakawa wanaliangalia lile goli. Wale wachezaji alisimama Okello, yule Dube na nani walisimama kama na Depwe walikuwa watatu wamesimama.
Na Depu. Goli la huko. Walikuwa wanajishangaa.
Wakawa wanaliangalia lile goli wanashangaa kuna nini pale, mbona mpira uingii? Wako watatu.
Lakini bwana Chukuchuku alikuwa anasema jana lengo lake kubwa awasaidie wana Simba Sports Club, yani Yanga wapate draw au wafungwe. Chukuchuku msemaji wa KMC.
We na yule bwana, si ndio yale yale. Kuna mtu alisema yeye anawaloga Yanga wafungwe.
Yeye alisemaje? Press ya juzi.
Achana nao babu hayo bwana wewe hawa sasa.
Ngoja sasa. Press ya juzi alisemaje?
Kwa hiyo ndio hao wanaoleta uchonganishi.
Yeye ndo ataisaidia Simba ili aweze kuwapunguza Yanga pointi.
Nisikilize. Nisikilize.
Sawa.
Nisikilize vizuri sana. Hawa ndio wanaoleta maneno ya uchonganishi. Kwa nini nakwambia hivyo? Wewe msemaji wa klabu. Nisikilize vizuri, wewe ni msemaji wa klabu.
Nakupata.
Hayo ni maneno ya kupeleka katika vyombo vya habari.
Lakini wewe umeshindwa mkubwa.
Wewe maneno nimeshindwa kwa nani?
Simba umeshindwa kumfunga Yanga. Yeye akamwambia mimi nitakusaidia blaza.
Simba hajaanza kushindwa kumfunga Yanga leo wala jana. Ni miaka mingi tunashindwa kuwafunga, tunakujaga kuwababatiza.
Sasa lengo jana nataka apunguze pointi.
Sisi wale huwa tunawafunga kwa kuwababatiza Yanga. Sio unamfunga, na ukimwona Yanga umemfunga zaidi ya goli 5, 4, 5, ujue wana matatizo, wanataka kumngoa mtu.
Ndio ile 2012 mkamtia chuma 5 pale.
Sasa kumbe wale walikuwa wanataka kumngoa mtu na walimngoa mtu akaondoka.
Alafu baada hapo akachukua mfululizo.
Lakini sisi tunapigwa goli 5, tunapigwa 3, viongozi wanakaa pale pale na maneno ya hovyo. Mimi sina kwambia ukweli. Wale ukiona wamepigwa 5, ujue engineer si hayupo. Na wao wote utafungwa, watafungwa na watu wote, sio Simba. Na wakifungwa na Simba, Dar es Salaam chungwi.
Kwa hiyo kuniambia Pedro Gonçalves sababu pia ya kuondoka ni Simba
Ndio maana yake. Wewe unafikiri wajinga wa Galatia? Yaani wale wamekaa sasa pale, wamekaa na maoni. Mimi nimekwambia kwenye daladala nimeambiwa hivi. Na mimi nilishawahi kukwambia. Sasa wale wanakaa wanatulia. Hivi ni kweli? Ndio maana wakaenda kumleta yule Msomali yule.
Ndio, Molin.
Yule Molini yule wamemleta amekaa pale. Yule ndo atatuletea habari. Bwana huyu kocha vipi? Yule anapeleka kule bwana, hatusikilizani, hatuelewani, ushauri hana. Wewe unaenda kumtoa Pacome. Unaenda kumtoa sijui nani. Unamtoa Okello, Simba wakuache. Wanakufunga.
Afu wale ndio walikuwa wanasababisha Simba irudi nyuma, wanatoa viungo.
Irudi nyuma waendelee kukaba. Wewe unaona hata ile ya 2-2. Mtoto wangu namwambia usishangilie, subiri. Ukisema ukweli watu wanakasirika.
Hata jana sababu walianza kukasirika mashabiki pale. Anamtoa yao yao Kwas, anamuingiza yule Depu. Sasa unatutolea beki tena anayepandisha timu unaenda kuweka?
Unamleta mshambuliaji.
Lakini ilileta matunda.
Ule ni mfumo wake yeye. Lakini kwa sisi tunayetaka kurukaruka, tushangilie, tunahitaji matokeo.
Mnahitaji matokeo kwa haraka.
Si tunaona kafanya ujinga.
Mfano mmoja nikwambie, nilishawahi kukwambia hili. Chama anafanyiwa sabu, anaingia Pape Ousmane Sakho, watu walimtukana yule kocha aliyokula tano na Yanga. Watu wanamtukana mwanangu mpaka wa kiume yule Nurudini yule alisema baba yule katukana.
Anaona.
Anaona esi ule mdomo na Azam na wenyewe wakapeleka pale pale. Kile kinani chao cha kumulika wameipeleka pale.
Drone.
Jitu linasema mdomo unauona kabisa matusi yanayotukana. Umeona? Sasa yule ikafanya vile kiufundi. Lakini kama unavyosema,
Mashabiki walikasirika, mashabiki walichukia sana jana.
kama ulivyosema mashabiki walichukia, lakini kwake ilimletea faida, akapata pointi 3 na goli 1.
3 na goli 1, ni kweli.
Na hata hiyo naye kwambia Chama anatoka anaingia Pape Ousmane Sakho, Sakho anaenda kufunga goli la 3, tunapata pointi 3. Pale ndipo tulipoanza kupotea na Simba na laana za yule baba. Mwaka unaofuata tunakula 5, hatujawafunga tena Yanga, ndio tumekuja kupewa na Gonzalez pale.
Muungano.
Muungano.
Go go.
Gonzalez, sijui Gonzalez. Gonzalez si ndio kocha wenu?
Mzee Saidi, tuje na hii jana kwenye nyumba nyeupe kule.
Nyumba nyeupe tena?
Kota ya Meja Isamuhyo. Uwanja wa Meja Isamuhyo. Kule sinazungumzia dressing room ya Yanga, si nyumba nyeupe.
Ya, nyumba nyeupe.
Ipo kule.
Maana mimi nilijua nyumba nyeupe kule nakokaa. Hiyo nyumba wapangagi watu.
Nyumba nyeupe.
Ukienda kudai kodi tu wewe kesho haupo.
Hapana, viongozi wa Simba wanaomba ikiwezekana, baadhi ya mashabiki wasa ikiwezekana waweke godown ya silaha ili isiwepo tena dressing room ya Simba ya Yanga.
Unajua hivi, hebu twende taratibu. Tuwaulize watu watusaidie. Hiki kitu mimi kinanichanganya. Tuende kwenye sheria na kanuni.
Kwa
Kwani kuna ulazimu mtu abadilishie nguo kwenye vyumba vya?
sheria ni lazima.
Ni lazima.
Ni lazima, ni kanuni hiyo, ni lazima.
Ni kanuni ambayo inaweza ikabadilika.
Ni kosa kwa sababu vile vyumba vimeandaliwa special.
Special.
Dressing room zipo mule uwanjani.
Mimi sitaki kuingia kule.
Kuna adhabu utapewa.
Asi basi. Sasa sisi tunashangaa kitu gani? Wenzetu wanafanya vile kwa kutafuta ushindi. Jamani, hii mechi tunapoteza, sasa tunafanyaje? Dawa iliyopo tukatae kuingia humu ndani. Bana, nataka nikwambie kuna mwaka fulani Simba alikuwa anacheza na Enyimba. Enyimba walikataa kuingia vyumbani Mwanza. Ngumi kweli kweli. Hii si nimewahi kuiongea hii.
Ndio nakumbuka.
Kwa nini walikataa kuingia vyumbani? Wao wanataka ushindi. Tuliwaambulia kuwafunga kigoli kimoja, tulikwenda kule tulikula 5.
Zilirudi na mkaongeza.
5, tulikula 5. Hawa Enyimba mpaka wanapotea, tujawahi kuwafunga sisi mfululizo. Tuliwafunga Dar es Salaam, tukawapeleka Mwanza, tukaenda tukawafunga goli 1.
Ile ndio Mwanza kipindi kile mama anaanza kutangulia mbele kwenye vyumba.
Wao wakashtuka, mama yule mbona hivi? Yule hata hapa alipokuja hapa Dar es Salaam hapa.
Mbona nikiza anaingia ndani?
Bana, yule sisi kipindi hicho tunatoka Dar, tunatoka hapo nyumbani Manyoni tunakuja kuangalia mpira shekhe.
Ndio mnakuja hapa.
Tunapanda treni jioni.
Uwanja wa bibi hapo.
Unapanda treni jioni unafika asubuhi, mchana unaingia kiwanjani, shamba la bibi pale. Mimi utaniambia nini? Wengine hawajazaliwa.
Amda huo sana.
Mimi nakwambia kweli, wengine hawajazaliwa.
Parefu hapo.
Kama wamezaliwa bado hawajaingia kwenye ulimwengu wa mpira, alafu mimi nakuja unaniambia nini mimi?
Parefu.
Alafu kulikuwa kuna wenye viti wameshaondoka, kulikuwa kuna watu Simba. Sio kama hivi, unajua, ngoja nikwambie. Kafu na FIFA wamelainisha sana vitu vingi, vimekuwa laini.
Wamepunguza zile kanuni ngumu zaidi.
Zamani kulikuwa kuna katibu, sasa hivi hamna katibu.
Hakuna. Hayupo katibu.
Umenielewa? Zamani kulikuwa hakuna msemaji. Mtu yote alikuwa anakwenda kwenye media anaongea ili mradi awe kiongozi.
Sasa hivi wasemaji wapo.
Lakini sasa hivi hivyo vyote ni kuongeza ajira katika vilabu ili kusudi vilabu visonge mbele.
Wasemaji wa kila kitu. Ni kweli.
Sasa wengine wanakuja wanakuwa madikteta. Umenielewa? Na usiogope mdogo wangu. Sisi hatumtukani mtu. Umenielewa? Sisi hatumsemi mtu vibaya. Kwa nini timu inafanya vibaya? Kwa nini timu haichukui ubingwa? Kwa nyinyi viongozi mmeshindwa kuvaa viatu vya wenzenu. Sasa kinachofuata ni nini?
Waliopita.
Katika uongozi uliotia aibu ndani ya miaka hii yote waliokuwepo ni huu ulioko madarakani. Kwa sababu gani? Mmefungwa magoli mengi na Yanga. Mmeshindwa kukompetiti kuchukua hata ubingwa. Wao unaenda kuchukua ubingwa wa Jamhuri ya Muungano. Nani anaujua sasa hivi?
Sasa ndio kombe kubwa hilo.
Ni kombe kubwa la kombe gani? Nani anaujua? Lilikuwa zamani, sio sasa hivi.
Sasa hivi halina ukubwa.
Halina ukubwa wowote.
Kweli?
Tushatengana, wale wana wachama wao kafu. Na ndio maana ndoa hizi zilikuja kupotea. Siku ndoa zile zinakufa, walitangaza ndani ya kwenye vyombo vya habari kwa kwamba sasa hivi Zanzibar wanajitegemea. Hamna tena kombe lile, kombe la nini?
ZFF huku TFF.
ZFF ni wanachama wa kafu.
Huku TFF.
Huku TFF ni wanachama wa kafu. Mnacheza ligi ya kuungana ungana, mnaungana nini?
Wote nchi moja. Twende huku.
Nchi moja.
Wote sisi nchi moja.
Pelekeni huko watu wenu, pelekeni huko watu wenu.
Ah, wote ni kitu kimoja. Kina Fei Toto.
Wote kitu kimoja.
Fei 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 tunaye huku.
Sasa Face wa kwetu.
Fei Lasufi tunaye huko.
Toto yule bwana mimi nashindwa kumuelewa. Kwa nini hataki kuja kuchezea Simba yani?
Yule anaenda kuchezea mbele.
Anaenda kucheza mbele wapi? Haya na Azamu nao wamemng'ang'ania na viroba vya unga ngano. Toto kila akigeuka huku kapigwa na mfuko wa unga ngano. Akigeuka huku kapewa sukari. Akirudi huku akifanya anaulizwa unataka nini? Na unapojua Pemba wataki karaha.
Wanataka kuniambia maji anafika katoni.
Kwanza ukienda nyumbani kwake unakuta maji yamejaa kwenye friji.
Anywi maji, anywi maji ya
Tena fasta wanapeleka maji wenyewe Azamu. Bana jamani, kwa Fei vipi? Maji hapo hamna.
Pungue chochote.
Ukisipungua chochote. Hata dogo kila akigeuka huku mfuko wa ngano, akirudi huku sukari.
Yeye anaangalia maslahi bwana. Kule mzigo wa kutosha, mtaweza kulipa?
Kaka.
B4 mtampa?
B4, B4.
B4 mtampa bilioni 4, bilioni 4 kwa mwezi mtampa.
Bibi nne, bilioni 4.
Eh. Alafu bado kuna posho anatakiwa Mungu aiye.
Sasa si yupo yule pale wanaomkataa sasa hivi. Nyinyi mtakuja kufa vibaya nyinyi.
Tuje Meja Isamuhyo mzee Saidi.
Uongo, usipoteze. Mmeanza kumkataa yule pale yule.
Tuje Meja Isamuhyo. Wanakubali.
Mwanamkubali wapi? Kasajili mchezaji, mnasema hajasajili mchezaji. Usiogope Chapesa, hizi salamu lazima zifike. Leo hii mnamkataa yule pale. Na ninakwambia hili pale Simba mwakani. Kuna kitu nimekisikia sitaki kukisema.
Chobwedo anakuja kulipa.
Waki Chobwedo atakuja si bora Chobwedo aje.
Eh.
Ana Chobwedo akija.
Polisi huko.
Kweli kuna mwenezi. Tabaje zizeni zile zile za zamani. Lete twende moja Isamuhyo.
Tuje Meja Isamuhyo mzee Saidi. Clatous Chota Chama.
Kuna nini? Mwamba wa Lusaka.
Triple C mwamba huyo. Kipindi cha kwanza ndaza ndaza.
Mjukuu wa wale jamaa waliofia kwenye maji.
Mjukuu
Wa wale jamaa waliofia kwenye maji.
ile ndege inaanguka.
Kina Moses Chikwalakwala.
Ndio kizazi cha kwake yeye kile.
Kina David Makinka. Wale ndio baba zao hawa watoto. Chama kwani unafikiri mkubwa yule, si maneno yenu tu. Wale wamekufa mwaka gani?
Na miaka kwani Chama na miaka mingapi?
Chama na miaka mingapi? 32 amefikisha?
Nikajua nataka kurudisha nyuma, nikajua nataka kurudisha nyuma 20.
Au ana miaka mingapi? Sasa wewe piga hesabu. Fanya kazaliwa mwaka gani mpaka wale wamekufa kwenye ndege. Wale saizi wangekuwa washakuwa watu wazima.
Ile ilikuwa 90 na
Kama kina JJ Okocha washakuwa watu wazima, kwani wenyewe wale wangekuwa wapi?
kama 1990 kwenye 92 94 92 94 92 94.
Sasa 92 mpaka leo miaka mingapi? Mimi nimewaona wale Mwanza na washangilia, tunashangilia timu ya taifa. Tulikuwa na timu mbili. Kuna moja ilikuwa inaitwa yule mnyama wanayemchukuaga vijijini anatabiri yule kaka kuona. Alafu kuna moja ilikuwa inaitwa Kilimanjaro Star. Mastaa watupu.
Miamba wawili hao wanakutana.
Ndio kule walikuwepo kina Mohamed Mwameja, kina Steven Nemes, yule mtoto mwingine aliyefariki yule Joseph Katuba. Sisi tunawaangalia pale Mwanza, CCM Kirumba. Fullback anakula yule nani Dariki Moko, fullback anakula yule beki mmoja alikuwa ametoka Simba Twa Amidu. Afu namba 4 hapa Golden Aswile Mlimba. Nani yupo? Takumbusha watu alafu mwanze kulialia ovyo hapa.
Kwa hiyo kile kizazi urithi wake
Ndio hiki cha kina Chama. Chama huyu. Chama habari nyingine. Chama anawaambia kabisa sasa tunaondoka, twendeni tukatafute ushindi.
bwana. Sasa ngoja kwanza. Yule beki ilikuwaje kwanza? Anamwangalia tu Chama, anamsindikiza, anamsindikiza.
Uwezo wa kwenda kuchukua mpira pale hana.
Au aliogopa kama ile ya Edmundi?
Ndio maana yake unaweza sio Edmundi.
Aliogopa kama Edmundi nikilala.
Kwanza kuna mpira mmoja, mimi ndio nakwambieni marefa wetu hawa ni shida, kwa hiyo tuwavumilie. Kuna mpira mmoja Chama aliondoka nao akamuomba mtu, akamuomba mtu, watu wakaacha njia. Alafu kati anakimbia Chama anaonyesha mkono.
Ah bwana.
Yaani anawapanga wale wachezaji wa Simba wenzie, anawapanga, akaenda wakavuta ule mkono.
Wenzie pika pale kaa kule nakuletea huko.
Chama wakachukua mpira wakampoteza direction, wakachukua mpira. Mimi kajua refa atapuliza filimbi, kabugia filimbi, kakimbia kwenda huku. Kaambia Chama twende mwanaume. Alafu Chama anataka kughadhabika.
Hajapiga kelele.
Apige kelele ya nini? Anajua mimi nitawakomba tu hao. Kaja tena Chama. Kama anapiga, kaifinya. Chalamanda anaitafuta, ananyosha mkono, ile imeingia pembeni kule. We nini bwana wewe?
Ramazani anataka hewa.
Alafu wewe unakuja kusema ngoni na Chama, usi ulimuita mdendegu wewe. We nenda bwana wewe.
Alimwita?
Si alimuita mdendegu yule. Dendegu. Kasa Musa. Nataka nimkumbushe kulikuwa kuna mchezaji mmoja anaitwa Kasa Musa, alikuwa anachezea Coastal Union. Alikuwa na mguu mmoja mfupi. Hatari!
Unakopiga.
Yumo. Lakini ndo Saidi, Chama toka karudi Simba.
Haya nilishayaongea.
Bwana, toka ameingia. Tunataka tulijadili sasa. Mimi bwana, mimi na wewe wana michezo kule wanataka wajue bwana. Huyu Chama toka karudi tu Simba amekuwa wa moto kweli kweli. Assist yeye, akikosa ku assist anafunga. Especially kuja kuanza kulizungumzia goli dhidi ya watani wao. Wanachokizungumza sana. Lile goli dhidi ya Young Africa, ile tikitaka pa. Kwanza wanasema ile ni goli la msimu. Ni goli bora la msimu.
Kwanza ile sio, kwanza nataka nikwambie ile sio tiktaka.
Sikaneuka hivi mzee.
Ile sio tiktaka ile.
Ile ni nini?
Ile ni chukuchemba.
Goli ile linaitwaje?
Ile ni chukuchemba.
Goli ile la Chama ni chuku.
Chukuchemba. Ule mpira kaupokea kapiga kwa kuchanua. Tiktaka unabanisha miguu unaipishanisha tap tap kwa nyuma.
Unairusha kwa nyuma hivi.
Yule kachanua, yani anageuka anakutana na mpira kachanua. Na ndio maana Jiji Diarra wala hata kuhangaika. Alichokifanya Jiji Diarra kashtuka tu. Ngoma ile
Akaenda kidogo ameona. Kwa hiyo inaitwa chuku?
ile ni chukchaka. Chukchemba ile.
Wewe useme.
Ile zamani ndio mpira ya zamani, watu wa zamani ndio wanaijua chukchemba nini, tiktaka ipi.
Wewe useme.
Watu wa zamani, wazee wa zamani ndio wanajua wenye mpira chukuchemba maana yake nini.
Mimi nimeisikia kwako.
Na mwanaume, na ukimkuta mtu anaicheza chukuchemba ujue yule halali nyumbani kwake. Asina kwambia kweli, halali nyumbani kwake.
Unataka kuniambia Chama halali kwake?
Usiniumizie. Sasa Chama si wanamkamata kamata, usiondoke.
Ngoja.
We. Hata unacheka.
Wanamkamata ili asitoke.
Wanamkamatia kamatia, usiondoke. Wewe usitoke wewe.
Kwa hiyo tulia baba.
Wewe tulia hapa hapa.
Wamefundisha hapo.
We. Wamwake waone atembee barabarani kama watampata.
JKT bwana jana titi titi titi, lakini kichuma kimoja kimekubalika na pointi 3 wote wa nyumbani pale kwa.
Kinatosha. Na niliwahi kukwambia kwa kwamba timu tulionayo ni ya kulinda nafasi ya pili. Uongo kweli?
Kwa nafasi ya pili kwa.
Sasa hatupotezi.
Lakini bado mechi nyingi.
Jamani, mechi nyingi gani?
Huwezi kumshusha mtani.
Unamshusha na nini shekhe? Jamani. Haya, twendeni.
Usiona jana papatu papatu. Bado kuna TRA hapa.
Papatu papatu na nani?
Si goli moja dhidi ya KMC.
Haya bwana. Haya.
Mtani umkamati mzee Said?
Yaani si Yanga afungwe na TRA? Yanga.
Hawezi. Bado kuna mwamba kule anatakiwa wasafiri.
Nani?
Mashujaa, unajua kocha wa Mashujaa? Afu sasa kocha wa Mashujaa mwenyewe kamtandika TRA. Yanga na Simba mmemshindwa kwao TRA.
Bana, nisikilize vizuri. Mimi sitaki kulopoka jela naiogopa. Nishakwambia friji. Tuogope friji. Hivi Mashujaa kabisa kweli? Au kwa sababu hivi ile Mtibwa alitoa draw, walicheza faulo ile.
Anacheza Paulo nani? Mtibwa.
Mtibwa si alicheza faulo. Juzi sikafungwa na Dodoma Jiji.
Na jana pia kakaa.
Jana sikafungwa na Dodoma Jiji pale.
Jana sio jana. Jana kakaa Azam pale.
Tena jana juzi waliniita jamaa zangu wa Dodoma. Yuko jamaa wangu. Mi mtu wa mpira wewe, mi Dodoma Jiji kiongozi wao ameniita Kulwa, au nikupe namba saizi tumpigie.
Basi na
Pacha mwenzie kanipigia simu kaniambia, Saidi unatunyanyasa sisi watu wa Dodoma, unashindwa kwenda kuwaangalia jamaa. Nikamwambia mimi sijui wamefikia wapi, lakini bahati mbaya, umeona, bahati mbaya kilichokuja kufanya nikashindwa kwenda ni nini, mwendo kasi. Kulikuwa hakuna gari, zilichelewa sana, kwa hiyo nikachelewa kufika nyumbani, nifika saa 2, sijui saa 2, sijui saa 3 ndio nikafika nyumbani. Umeona? Kwa hiyo nikashindwa kwenda kuwasalimia. Lakini wameniambia tena, wamenisimanga kweli kweli. Wewe kwa nini huji kutusalimia? Hao Yanga na Simba ndio watakaokuzika.
na kati nyumbani Dodoma.
Kati nyumbani Dodoma. Sasa wananijua bwana.
Neno la mwisho mzee Said, tumalize na kipindi chetu.
Mi neno la mwisho nachokisema, tuache tu maneno yasiyokuwa na msingi. Hebu tujitahidi kupaza sauti, timu yetu itengenezwe. Hii habari ya kusema huyu kaenda kuvalia nguo nje, atajuana wao na TFF yao.
Na Alikamwe alisema haliwahusu.
Alituhusu kweli, wala sio uongo.
Watuachie sisi wenyewe.
Tuachieni sisi wenyewe.
Kwa wao watajua na mamlaka.
Hata sisi tukikaa vizuri, maneno haya yatakuja kusemwa.
Lakini hata Simba si kuingia dressing room la Zanzibar.
Si ndio kawaida ya Simba na Yanga? Lakini mimi nashangaa watu wanakaa na publish maneno yanakuwa makubwa. Hata ule ugomvi wa tarehe 8 ule ni kwa sababu tu ya watu wamepublish likaonekana kama jambo kubwa, kumbe ni vitu vya kawaida. Mimi ngoja nikuulize, Simba hajawahi kukimbia uwanja wa Taifa?
Alikimbia.
Sasa wakajua tunakula za uso nyingi, kipindi cha pili njooni hatuji au.
Sasa hilo unashangaa nini? Na yaliisha yale eh?
Yalienda safi.
Yalienda safi, lakini sasa hivi mnakuwa mna kelele mara hichi mara mambo ya mpira yanaisha kimpira mpira, na ndio maana FIFA anakuambia mambo ya mpira usipeleke mahakama yake, yabaki pale pale, yaende kwenye wizara yake au kazi, Maisha yaende.
Yabaki hapo yaende kwenye wizara yake, maisha yaende.
Kwa sababu gani? Wanajua furuku ni nyingi mpirani. Wewe ukisema furuku nyingi kwenye mpira, wewe ukisema Yanga wachawi, wewe umemjuaje kama Yanga mchawi na wewe?
Wote wamiminika. Bwana, asante sana. Nilikuwa na mzee Saidi tukizungumzia mchezo wa jana kati ya Yanga dhidi ya KMC na pale Meja Isamuhyo JKT dhidi ya Simba Sports Club. Hawa wote miamba wawili wa jijini Dar es Salaam wakitoka na ushindi wa goli 1-1, pia wameondoka na pointi 3. Bado pointi zipo pale pale na bado wanazidi kupambana. Huyu anataka hapande, huyu naye anasema nazidi kupanda zaidi. Pia tunakushukuru wewe mtazamaji wetu Mwana Chapesa Media, tunachokushauri endelea kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Tunapatikana social media zote, TikTok, Instagram na Facebook. Andika tu Chapesa Media utapata habari za burudani na michezo. Sina la zaidi, tukutane baadaye. Bye bye.
Chapesa.